Hii ni Wasafi Media 88.9 Wasafi FM. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu na haiba ya uchumi wa bluu. Leo hii nimekusogezea mbele yako Nassor Mahruki. Huyu ni Mzanzibari wa kwanza ambaye ameshiriki mashindano maarufu sana ya majahazi yanayojulikana kutweka, ambayo ameshindanishwa duniani kote. Tutazungumza naye mengi kujua nini ambacho kimejiri huko, lakini mambo gani na gani ameweza kukabiliana nayo wakati wa mashindano hayo. Kwa utambulisho, tungependa kukufahamu. Karibu kwenye Wasafi Media na watazamaji wangependa kufahamu jina lako kwa ukamilifu.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, jina langu ni Nassor Mahruki, ni mzaliwa Zanzibar na nilishiriki katika mashindano ya kutweka au kwa jina jingine vyombo vya maboti ambavyo vinatumia upepo, sio engine, kwa kuzunguka dunia. Na safari hii ilitarajiwa ichukue miezi 11 ili kukamilisha mzunguko mzima wa dunia, ambapo tunavuka bahari kubwa 6 duniani, tunatembelea makontinent 5 duniani makubwa.
Labda tungependa kufahamu chimbuko hasa la wewe kuingia katika mashindano haya ni yapi hasa?
Okay, chimbuko hasa wa mchezo ulipoanzia asili yake ni kwamba mimi mwenyewe binafsi tukiwa udogo wangu napenda sana michezo ya bahari. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo nilijiwekea, ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi sana kwamba nataka siku moja nitaka nisafiri kwa kutumia vyombo vya kutoka kwa kuzunguka dunia. Nimeshasafiri kwa vyombo vya upepo hivi, nishaenda Madagascar kwa vyombo vya upepo, nishaenda Seychelles, nimeshaenda kwenye visiwa vya Azore kwa mpaka Portugal, nishatembea sana kwa, lakini hii ya kuzunguka kwa dunia kwa kutumia tanga ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi sana.
Na baada ya kuingia kwenye mashindano haya, safari ya ushiriki wako ilianzaje hadi tamati?
Tulianza kama nilivyosema mwanzo, huu mchezo kwa hakika ulikuwa uanze miaka 3 iliyopita, ambao ulianza nchini Uingereza, London, mwezi wa August 2019, na ulitarajiwa uchukue miezi 11 ili kumaliza mzunguko. Kwa bahati mbaya, kama nilivyoelezea hapo kabla kwamba tulienda kutoka Uingereza tuenda Ureno, tukafika South America, Uruguay, tukaenda Cape Town, nimaliza zote. Tukaenda Cape Town pale. Baada ya Cape Town tukavuka bahari dume wanaita Southern Ocean, kutoka Cape Town kwenda Australia. Australia tulienda sehemu mbili, kama unafahamu kisiwa cha Australia ni kikubwa mno. Kwa hivyo tukaenda upande wa magharibi kwanza, tukakizunguka kwa chini, tukaenda upande wa mashariki pia. Kutoka Australia ilikuwa tunaelekea China. Kwa bahati mbaya, kama nilivyoelezea kwamba kufika katikati ya bahari tukapewa taarifa kwamba China iko lockdown, kuna maradhi ya uviko 19. Kwa hivyo boti zote 11 zikaelekea Philippines. Baada ya kufika Philippines pale tukaandaa mchezo mwingine ambao ulikuwa kutoka Philippines unaenda kuzunguka visiwa vya Japan, ambao ulichukua siku 11, tukarejea Philippines. Baada ya kurejea Philippines pale tukapata taarifa rasmi kwamba kutokana na mazingira maradhi yanaripuka sana, ukaahirishwa mchezo kwa muda wa miaka 2.
Wakati huko safarini, labda eneo gani hasa pengine ulikutana na changamoto ambayo pengine labda ilisababisha mpaka kuhisi kuachia mashindano haya, yani ku give up, eneo gani hasa?
Kwa hakika mimi mwanzo nilisema kwamba ikifika stage kwamba nataka mchezo si enjoy anymore, nitawacha mara moja. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba kwa upande wa boti yetu sisi tulipata changamoto kubwa sana tulipotoka South kutoka Marekani ya Kusini, Punta del Este in Uruguay, kwa kwenda Cape Town, ambao ni tulivuka bahari ya Atlantic Ocean South, kusini mwa hiyo, ambao ni bahari ilikuwa na upepo mwingi sana. Tulipata vimbunga vitatu, tulipata dharuba. Mimi nafsi yangu ile experience kwamba upepo wa spidi za bahari 70 ni sawa sawa kilomita 140 kwa saa. Na kwa bahati mbaya katika eneo lile tukapata majeruhi watatu, crew kama mimi, lakini mmoja ndo alipata majeraha makubwa sana, alivunjika kama mbavu 9 na hakuweza kufanya kazi tena, alikuwa kitandani mpaka tukafika. Kwa hiyo changamoto kama hizo zilijitokeza, lakini changamoto nyingine ni mazingira ya ile safari yenyewe, kwa sababu tunashindana. Kwa hivyo si kwamba swala kwamba ukichoka upumzike, unaenda masaa 24.
Na baada ya mwenzenu mmoja kupata majeraha na wengine, mlichukua hatua gani?
Hatua zipo kwa sababu yale mambo yanatokezea. Kinachotokezea pale inakuwa yule jamaa anahojiwa, alafu kuna kitu fulani kikompyuta anavishwa kwenye kidole kinasoma, alafu zinarushwa zile habari Marekani au popote, anaangalia dokta, alafu anashauri apewe dawa aina gani.
Na wakati huo dawa mlikuwa mnazo?
Ndio masuala dawa, masuala emergency mule ya simu za satellite, hakuna internet, lakini pia internet ipo ya dharura ya. Kwa hivyo wamejiandaa, kwa sababu huu si mara mwanzo mchezo huu, kila baada ya miaka miwili inatokezea. Mashindano haya yameanza Uingereza mwaka 1996 na kila baada ya miaka miwili unaendelea.
Tuliwahi kukusikia kwamba ilifika muda ulitaka kuskip mashindano, lakini baada ya mapokezi ambayo ulifanyiwa na kutiwa moyo, hebu tuelezee kidogo.
Ni kama hicho uliosema, ni hiyo legi hiyo ambayo ulizungumza kwa Uruguay. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu kama unavyoona kama wale mwenzetu hasa yule mmoja tulifikiria, mimi nafsi yangu nilifikiria tunamkosa, atakufa kabisa. Sababu ilifika time kwa vile kavunjika, ilikuwa hata vile kula hawezi, tunamlisha kwa kijiko, kwenda chooni kwa nabiruka tu, yani vile kinini, na bahari ilikuwa na dharba, kwa hivyo haikuwa katika mazingira rafiki. Sasa mimi baada pale nikasema naona ukifika Cape Town bora basi, kwa sababu nilikuwa tayari najisikia vibaya sana. Kwa bahati nzuri sana wenzangu alikuja kama sita, na kama alivyosema mwanzo mheshimiwa mwenyewe waziri wa utalii wakati ule alikuwa waziri mdogo, alikuwa tayari ameshasema atakuja kuniunga mkono, lakini kwa bahati mbaya kutokana na majukumu yake hakuwahi. Na Sheikh Seif Miskri pia ataka kuja, ambao wakati ule alikuwa ni chairman wa Zati, na yeye akatoka majukumu ya kifamilia hakuja. Akiwalo kuja kama tu sita, akiwemo Chau Sefu Alwardi, akiwemo Abdul Samad, akiwemo jina jingine nimemsahau.
Na pengine hasa baada ya mapokezi ya pale, kwa namna gani umeweza kukutia moyo mpaka ukaamua kuendelea sasa nao?
Ile furaha kuona watu wako nyumbani, watu wanakuta kwa jina lako, mnazungumza lugha yako, unaona. Kwa hivyo ni faraja kabisa, unaona kitu chepesi, lakini ukijui thamani ya kitu hicho mpaka uwe katika nchi ambayo watu hakufahamu wewe nani. Unaona, pale mimi nilikuwa mtu akiniona ni mgeni tu, lakini kuona wale wenzangu na walivyonipokea, walinipokea kwamba walijiandaa vizuri tu, wakaniandalia maandalizi mazuri, tukakaa kwenye hoteli nzuri, kitu ambacho huwa tunalala kwenye maboti sisi. Kwa hivyo ni faraja kubwa mno sana.
Familia ikoje wakati mnaiacha huku, mawasiliano na wao walikuwa wakikwambia nini kabla ya kuondoka?
Kwa hakika sina la kuwashukuru familia yangu, wao ndio walikuwa wakinipa moyo hakika. Na kwenye bahari hatuna mawasiliano, lakini kila leo nikifika nilikuwa nawasiliana nao mara kwa mara au wakati wote kabisa, na nimepata faraja kubwa sana kutoka familia. Lakini kama nilivyosema mwanzo, haikuwa familia peke yake, pia Wazanzibari kwa jumla walikuwa wanafuatilia. Mimi nilikuwa sielewi, ni kwa sababu niliondoka kimya kimya kwa mara ya mwanzo bila nilitarajia ni mimi na wale watu wa karibu yangu kidogo, lakini kijitokeza ikawa watu wanafuatilia hali ya juu kabisa.
Na umerudi Zanzibar, bila shaka umeitangaza Zanzibar na umeona fursa mbalimbali. Serikali imekupokea na kutambua juu ya jambo kubwa ambalo umelifanya katika kuitangaza Zanzibar. Nini kauli yako kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale?
Asante sana, kwa hakika ni swala zuri sana. Ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, nishukuru Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, wao tokea mwanzo kwa mara pili walikuwa ile jambo walikuwa wanalifuatilia, wamenipa moyo. Haya mambo bwana yanahitaji saa nyingine wanaita moral support. Si lazima mtu akusupport kifedha au kini, lakini ile kukuambia tu kwamba unafanya jambo zuri ilikuwa inasaidia. Kwa serikali ya Zanzibar, ningeomba serikali yetu tukufu kwamba huu mchezo uwezeshwe vijana wa vijana future generation, hasa ukizingatia kwamba sisi tumezungukwa na bahari na serikali ituwezeshe tujengee mazingira rafiki. Kwa bahati mbaya sana, jambo cha kusikitisha, Zanzibar hadi hivi leo hatuna klabu ya swimming pool, hatuna klabu ya mambo ya kutweka. Ni kitu cha kusikitisha kwa kweli kabisa, lakini naamini serikali yetu ina majukumu mengi sana na hili watalitia katika listi. Na haya mambo kwa kweli ilikuwa serikali itujengee tu mazingira rafiki, watu kama sisi ambao ni wadau wa utalii tuko tayari kuwekeza mambo hayo. Mambo ya bahari Pia ni jukumu la wazee na walimu wa skuli kwamba wazee, jamani, tafadhalini watoto wanapoenda baharini msiwakataze, badala yake ongeni mkono, nendeni nao ni kwa wadogo ili muwalinde. Kitendo cha kuogelea ni kitendo cha siha, ni kitendo mtoto anakuwa anajenga kujiamini, na kitendo cha kuogelea, kuna siku mtoto mwenyewe ataokoa maisha yake, anaweza kuokoa maisha ya family, anaweza kuokoa maisha ya jamii. Kwa kitendo cha kuogelea ni kitendo ambacho ni kinga, ni kama insurance. Kwa hivyo hili napenda kuambia wazee kabisa, mtoto anapokuambia anaenda baharini kuogelea, baada ya kumchapa, mwambie nenda na mkubwa wako au nenda na mtu anajua kuogelea. Ni kuhakikisheni kwamba watoto wanaogopa maisha yao, pia wanachukua tahadhari. Lakini mtoto anapokwenda baharini ukarudi ukaanza kumchapa, unamfanya yule mtoto akienda kule asikufiche. Matokeo yake huenda akakutana na watu ambao sio, ndio majanga yanapotokezea kipindi kama hicho.
Mtazamaji wa Wasafi Media, kama nilivyokujuza hapo awali, tulikuwa naye Nassor Mahruki, ni Mzanzibari Mtanzania wa kwanza kushiriki katika mashindano haya makubwa ya resi mbio za majahazi ambazo yameshirikisha nchi mbalimbali na kuizunguka dunia. Bila shaka tumefaidika juu ya yale ambayo ametuelezea na umahiri wake katika kushiriki kwenye mashindano haya. Na kutoka hapa visiwa vya marashi ya karafuu, mimi ni Rashid Ali wa Wasafi News.